Ya mchezo kwa kawaida, mchezo kati ya Azam na Yanga ni mchezo bora sana, mchezo ambao timu zote huwa zinakuwa vizuri sana, wachezaji mechi huwa wanaitaka, wale wale wachezaji ambao unaona wa kawaida kwenye mechi zingine, kwenye mechi kama hii unakuwa tofauti sana wa timu zote mbili. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia mechi kubwa kuliko zote Tanzania kimpira, sio kihistoria, kimpira. Hii ndio mechi kubwa kuliko zote Tanzania na watu wanaotarajia kuipata hii mechi watafurahi sana. Pana, nilikuwa njiani. Of course nimeona ya unajua Iliza na TV ndani eh? Ya nimeona. Nimeona watu wamerukaruka, wamerukaruka hivyo. Eh, wamerukaruka tumeona. Nimeshindwa kuelewa kati yao pale nani kwa sababu nimeona watu wanafanana fanana sasa. Na mimi nilikuwa njiani, nilikuwa sioni, yani timu zote zinafanana kiwango. Ah, okay. Eh, hongera kwa kushinda. Unajua kushinda kitu kizuri eh? Hongera zao. Inatosha kusema hivyo. Thamani ya kikosi huwa haina tafsiri ya uwanjani kwa sababu mnaweza kama mmepigwa, yani unaweza kumnunua mchezaji hela nyingi, kumbe hastahili hiyo hela, si unaona? Kuna wakati Arsenal walikuwa wanazungumza kuhusu Pepe, kuna winga fulani walimnunua kutoka Ufaransa, yule raia wa Ivory Coast Pepe, pauni milioni 72 uwanjani ya kufanana hata na pauni milioni 30. So ni namna gani mnaongea, namna gani timu inayouza mchezaji inajua kung'ang'ania mchezaji wao, nyinyi mlikuwa mnapupa kiasi gani, ndio inakuja thamani hiyo pesa nyingi, lakini haina tofauti, haina maana kubwa uwanjani. Mnaweza mkapata mchezaji bora sana bure au kwa bei rahisi, inategemea nyinyi mnaongeaje. Blanco hadi sasa amecheza kwa asilimia 30 ya uwezo wake, bado yani bado yuko mbali sana, bado ana struggle vitu vingi sana kwenye mpira wa Tanzania. Tutamuona vizuri huko mbele. Sasa hivi bado Blanco tuna yuko kwenye na uwezo wake, so tuendelee kusubiri, tutamuona bora zaidi huko mbele. Kufunga sio haidefine mchezaji kufunga. Unajua kufunga, tusidanganyike na magoli tu peke yake kwa dhani ni mchezaji bora sana. Ni namna gani ana link up na timu nyingi na timu yake, anashirikiana na wenzake. Hicho ndio kitu ambacho kinamdefine mchezaji bora, sio tu kufunga. Unaweza kufunga goli 30. Mara ngapi wanakuja wafungaji bora wa ligi za watu hapa, wanakuja na magoli 30 kwao, wanafika hapa anashindwa kucheza. Umeona eh? So kufunga peke yake haitoshi. Namna gani anacheza sana na wenzake, anasoma mchezo vizuri, anaelewa mbinu za mwalimu, hiyo ndio inamdefine mchezaji bora. Fei sio mechi yake ya kwanza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi tu kama nyingine. Mamelodi kocha wao ya, I mean kocha wa Wydad Mamelodi. Faisal alishasifiwa na Emmanuel Amunike. Unamjua Amunike? Amunike alisema Faisal alianza akacheza Barcelona. Alisema Barcelona kwa sababu yeye Amunike amecheza Barcelona. Na sio tu Barcelona. Barcelona iliyokuwa na Ronaldo de Lima. Ushakumsikia huyo mtu? Yeye ndo alikuwa kwenye hiyo timu. Kwa hiyo alikuwa na wachezaji bora sana. Alivyomuona akasema huyu anacheza Barcelona. So hawa wengine wakina Rulani Mokwena wakina nani wanapita mule mule tu. Yaani tayari treni ilishapita, halafu hivi ni viberenge vinakuja nyuma. Mimi nadhani tuizungumzie tu mechi hii. Haya mambo ya huko nyuma haina kwenye mechi husika huwa haina maana yoyote. Historia inabaki takwimu kwenye vyombo vya habari na nini na nini na nini, lakini kwenye mchezo unaokuwa uwanjani historia haina maana yoyote. So huu ni mchezo mpya, wacha tukaone utakavyokuwa.